Kuna level fulani ya maisha huwezi kufika. Huwezi kufika ni mpaka ukubali kuwaondoa baadhi ya watu fulani kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya watu wanakuyumbisha. Yaani kuna watu wayumbishaji jamani. Ni kweli kuna muda unakuwa unawapenda, lakini ni lazima ukubali kuwatoa. Ili ufike level fulani ya maisha ni lazima ukubali kuwatoa. Kwa sababu wengine wanakufelisha. Wanakufelisha. Unapata shosti kidawa, rafiki kidawa, lakini ni muomba hela. Anakuombaga jamani, ni yeye tu ndo ananufaika na huo urafiki. Wewe huna manufaa yote unayapata kwenye huo urafiki. Wa nini huyo? Wa nini, wa kazi gani? Au una date na mtu, yeye tu ndo ananufaika. Yeye kila siku kazi yake tu ni kukuomba hela. Anakuomba hela tu. Anakuomba hela tu. Utafilisika. Watu kama hao wanakufelisha. Wanakufelisha kata. Sasa kuna hatua fulani huwezi kufika. Huwezi kufika. Ni lazima mpaka ukubali kuwatoa hao watu. Muda fulani ni kweli unakuwa unawapenda, muda fulani ni kweli unakuta umempenda mtu kabisa au kutoka from the heart, lakini itabidi ukubali kumtoa. Kudelete. Tena watu wengine ni wa kuwa block kabisa. Ni kuwa block, ni kuwa block kabisa, na wengine hata kuto kuzungumza nao kwa sababu wanakufelisha, wanakufelisha, wanakufelisha kabisa. Mtu ambaye muda wote hakufanyi wewe mwenye furaha, wa kazi gani sasa? Wa kazi gani mtu kama wewe? Ni kama unaunga urafiki na kituo cha polisi, eti kituo cha polisi. Ni kama umeunga urafiki na nani, na moto wa vibunzi hivi. Muda wote unakaa unalialia tu kwa sababu ya mtu. Wa kazi gani? Watu wengine inabidi ukubali kuwatoa. Hata kama unawapenda kiasi, ni lazima ukubali kuwatoa. La sivyo kuna level fulani ya maisha hutafika. You will come back to thank me. Hata kama ni shosti yako, kuna wengine ni wa kuwatoa tu. Ukikaa nao ni muda wote ni wazungumziaji wa vitu vya chini chini tu. Wa kazi gani sasa? Wa kazi gani watu kama hao? Mtu kila siku anaomba tu umkope hela, umkope tu hela, kila siku umkope hela, umkope hela. Yeye hujawahi hata kukopa kwake. Na anasema umkope, sio kwamba anarudisha. Yaani akisema umkope hela maana yake anaomba, yani moja kwa moja. Yaani ni style tu fulani ya kusema ni azime hapo kama utakuwa na 6,000 ni azime, lakini harudishi. Sasa mtu kama huyo wa nini kwenye maisha? Toa, toa, anakufelisha. Yaani kuna level nyingine ungekuwa uko mbali kabisa. Ungekuwa mbali. Ungekuwa mbali kimaisha kabisa. Ungekuwa kama akina Wolu hao, akina Wolu. Lakini kuna watu wanakufelisha kwa sababu tu unawapenda, basi unaamua kuwang'ang'ania kama kupe, watoe. Mimi mwenzio nishaanza huko. Kuna watu watatu tu wamebaki saizi. Walikuwa wengi, saizi wamebaki watu watatu wawili hivi. Ndo napambana. Nafikiri mpaka mwezi huu uishe nitakuwa nimeshafanikiwa kuwakata kabisa kwenye list yangu. Niwatoe. Niwatoe watu ambao hawana faida, watu ambao muda wote wewe hunufaiki chochote na wao. Hunufaiki chochote, wao ndo wananufaika na huo urafiki. Wa kazi gani? Tena ni wa kuwatoa kabisa. Wengine wa kuwaloga, hata kuwaloga kabisa. Huo ushosti kidawa wa kijinga kabisa huo sitaki. Sitaki kabisa kwa kweli. Ni bora ukabaki mwenyewe tu. Uwe single kimahusiano, uwe single kiurafiki, ubaki mwenyewe kuliko kukaa na watu ambao hawafai. Watu ambao kuna watu unajua kabisa huyu sio nani, sio kempu yangu, huyu hapa sio mtu wangu wa karibu kabisa. Lakini unawang'ang'ania kwa sababu wanakupenda. Sasa wa kazi gani? Wa kazi gani? Ni wa kuwatoa tu. Ni kuwatoa tu, hamna namna kabisa.